Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.
Ah, mwa,
Wewe Mwandagasya.
samahani mwalimu nani bana, mambo ni mengi huku, baridi ni kali, mvua zimenyesha, mafua yako nje nje.
Eh,
Nipo ndugu yangu, nipo kwa salama.
na salama. Sasa mimi nashangaa na kuita lakini nikasema au na yeye tena. Haya, sasa nina swali moja.
Ehe, ndiyo
Uteuzi wa Makonda kwanza kutenguliwa kwenye nafasi ya katibu mwenezi, eh?
ndiyo.
Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ambacho chama hiki kimeongoza taifa la Tanzania kwa muda sasa ni miaka mingi sana.
Eh, eh.
Sasa watu wengi wanachukulia kama kutenguliwa kwenye ile nafasi na kupewa ukuu wa mkoa wa Arusha, watu wengi wanachukulia kama ni ameshushwa cheo.
Mm.
Sasa nilitaka nipate uchambuzi kutoka kwako. Je, ni kushushwa cheo au tumtegemee Makonda kwa mambo makubwa zaidi? Labda Mheshimiwa Rais ana mipango mikubwa zaidi kuliko hiyo nafasi aliyokuwa nayo ya uenezi au ni nini? Sasa wewe katika mtazamo wako wa uchambuzi na mtazamo wako wa kichambuzi, je, ili unawezaje kulichukulia, yani unalichukuliaje au unaweza kulichambua namna gani?
Wanasema Mwakilembe Makonda ameponzwa.
Ameponzwa
Ehe, ameponzwa.
na nini?
Hatujui sasa hapo kaponzwa pengine na misimamo yake,
Aha.
kaponzwa pengine na kauli zake, kaponzwa pengine kama alivyosema Mwalimu Pambalwa kwamba katika kitabu cha 48 Laws of Power kwamba never outshine your leader.
Mhm. Mm.
Eh?
Mhm.
Aliye au bosi wako. Eh, hauwezi kuwa juu ya bosi siku zote.
Mhm. Ndio.
Hauwezi, bosi amekuteua kwa maslahi yake yeye, ukamsaidie wewe kazi, alafu mwisho wa siku sasa unaenda wewe kama kana kwamba wewe ulijiteua mwenyewe.
Eh, eh, eh. Mhm.
Na pengine Mwakilembe mambo ya uongozi, au pengine wamemuelewa vibaya Makonda.
Ndio.
Siamini kama Makonda ana tabia hiyo, siamini kama Makonda ana fikra hizo, siamini kama Makonda anaweza akafanya hivyo, ila pengine Makonda mwenyewe pia pengine unajua amekaa nje muda mrefu bila uongozi, kuna pewa nafasi ya uongozi, huenda moto joto lilikuwa kubwa sana, joto likapanda zaidi, au pengine ni mama mwenyewe tu ameamua kuangalia kuna kwamba ngoja hii nafasi, au ameona mkoa wa Arusha.
Mhm. Eh.
Unajua Mwakilembe, ameona mkoa wa Arusha unahitaji mtu aina ya Makonda, au ameona mkoa wa Arusha una mapungufu mengi, au mkoa wa Arusha una changamoto nyingi za kiutendaji, kichama, kiserikali, na maana kaamua mlete hapa, au pengine ni mambo tu yale yale ambayo tunasema kwamba game of the throne, game of the throne, au pengine ameona nafasi Makonda ambayo alikuwa nayo ni nafasi ambayo pengine haimfai sana Makonda kwa aina ya watu wa Makonda, bali nafasi haimfai sana, bali nafasi ambayo inaitaka watu ambao kidogo wakisikia kusikia wasiongee hadharani, au pengine wampigie simu moja kwa moja, wasiongee ongee ovyo, umeona.
Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Lakini Makonda amekuwa muwazi, ameianika serikali hadharani, kaenda kafanya ziara imekuwa karibia si 20, kazungumza kuzungumza, kaeka mambo hadharani, hamna kuficha chochote kile, kaita viongozi wa serikali, kahoji, kapigia simu waziri, kapigia simu wabunge, kahoji, mbona hiki na hiki na hiki. Labda huenda hiyo imekuwa pia ni tatizo pengine. Lakini pia Mwakilembe ufahamu kwamba labda pengine picha ilikuwa inaonekana kama vile Makonda ndo mkombozi wa watu wakati rais yupo. Ndio pointi ya msingi ya kwamba Makonda itakiwa katika kila aya, kama alivyozungumza Pambalo kwamba katika kila aya Makonda itakiwa kutamka neno la rais katika kila aya, hatamke, amtaje mama, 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 jamani, mama, jamani wewe.
Mm. Lakini ngoja wewe Mwandagasya, lakini si alikuwa anatamka
Naam. Sasa hatuzungumzi huko.
na yeye alikuwa na kila akifika anasema kuwa nimetumwa na nani? Nimetumwa na rais. Hii haya mambo yote, yaani hata ile kukaa na watu kuwauliza changamoto walizonazo kwenye hilo eneo na kumpigia waziri labda husika au kiongozi husika, yeye alikuwa anasema nimetumwa na nani? Nimetumwa na rais, kwa sababu alisema kuna watu waliowaambia kuwa msimchonganishe rais wananchi na rais msiwachonganishe, kwa sababu mama amewaamini, amewapa kazi, lakini mnapoacha kufanya kazi kwa namna ambavyo inavyotakiwa kwa majukumu mliopewa, watu wataanza kumlaumu mama wakidhani kuwa mama ni mbaya, wakati mama amewatuma nyinyi hivi. Sasa ukisema kuwa alitakiwa ataje kila aya, kwani alikuwa hataji?
Alikuwa anataja Mwakilembe, simaanishi hivyo.
Mhm.
Mwakilembe, mimi simaanishi hiyo ya kumtamka, ya kumtaja.
Eh.
Simaanishi hivyo. Nasema maslahi ya mama.
Ah, unamaanisha kitu kingine.
Unajua tunazungumza kwamba tujaribu kuangalia kwamba je, ile nafasi sisi tulivyokuwa tunaona ile nafasi ilimfaa zaidi Makonda.
Mhm. Ehe.
Ili Makonda alikuwa amefiti zaidi. Alikuwa ametangulia zaidi huko mbele ya muda, kutufungulia njia, kusaidia wanyonge. Alikuwa anaiweza zaidi. Si unanielewa Mwakilembe? Anaiweza zaidi.
Mhm.
Lakini kwa watu, kwa wengine ulikumbuka Bashe lalamika kwamba yeye katika nchi hii anaweza akahojiwa na watu wangapi?
Eh.
Wanne tu.
Ehe.
Umeona? Kumbuka viongozi wengi, mkuu mwanasheria mkuu mwenyewe alisema kwamba anashangaa kwa nini watu wengi wanamkimbilia Makonda.
Eh.
Umeona? Na baadhi ya wao wasema itabidi tufungue kituo maalum cha kwa ajili, mpaka mama mwenyewe akasema kwamba itabidi akatenga siku na sehemu maalum kusikiliza kero za Watanzania. Ni Makonda huyo.
Mhm.
Wakina Bashe wakaamka kupambana, ni Makonda. Mambo mengi yakafichuka, watu kutekwa. Lakini yote hayo Makonda tunajiuliza mimi na wewe Mwakilembe, ni kwamba Makonda kuna sehemu alipaya, kwamba Makonda ile nafasi haiwezi.
Mhm.
Nini kimesababisha? Nini sababisha Makonda akaondolewa pale mpaka akaja kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha?
Mhm.
Changamoto kubwa ni nini? Sasa hoja ni kwa sababu ukiangalia pia, au pengine ni mama mwenyewe ameona kabisa amlete Makonda hapa Arusha, pengine kuna shida labda zaidi, au pengine ameona ile nafasi labda pengine ni kubwa kuliko Makonda, au pengine wameshauriwa vinginevyo tofauti, au ni mambo tu ya kwamba ukishakuwa mwanachama wa Chadema au mwanachama wa CCM kwamba wewe utakiwa kuchagua kazi.
Mhm.
Tunafahamu Makonda hachagui kazi, tunafahamu hachagui kazi, yule ni mtu wa kazi kazi, umeona, yuko vizuri, lakini ile nafasi pale mbona hajaitumikia muda mrefu sana, ina shida gani? Lakini pia sio yeye tu peke yake, wako pia na wengine hawakudumu pale kwa kipindi kirefu.
Mhm.
Ndio tunachojiuliza hapa, changamoto kubwa ni nini?
Mhm.
Au ndio ile never outshine your master, au ni ile kwamba watu wameenda kumshtaki huko wakubwa, wamemshauri, maana wako wakubwa ambao wamemshauri mama, au pengine sababu ukiangalia hapa Makonda amekuwa akitamka Magufuli katika yani Magufuli bado kimvuli cha Magufuli kipo katika akili ya Makonda, si unanielewa eh?
Mhm.
Bado Makonda yeye analia na Magufuli bado, si unanielewa eh?
Mhm. Mhm.
Tunasema alivyokuwa akasema yani alimsifu sana Magufuli juzi hapa tena Dar es Salaam mbele ya Kassim Majaliwa amemzungumzia Magufuli kila alipoenda amemsifu sana Magufuli. Hiyo inaweza kuwa ni sababu, au ni kwa sababu tu viongozi wengine wameona kama vile Makonda anaingilia mihimili ya serikali, hiyo ni sababu? Au ni mawaziri wameona kama vile wanaaibika wakamshtaki, je, hiyo ni sababu? Au ni kwa sababu Makonda, unajua kila kazi Mwakilembe na changamoto zake, lakini tunamuona Makonda ni mtu ambaye ni mzalendo, mchapakazi haswa, amesimama haswa.
Mhm. Mhm.
Tunajiuliza shida ni nini? Mwakilembe, ninaomba kitu kimoja sasa.
Mhm.
Unaniruhusu ndugu yangu?
Ehe.
Mimi naendelea kidogo pale nilipoishia sasa.
Mm.
Kidogo nilipoishia. Anasema hivi mchambuzi, badala yake akatumia muda mwingi kujijenga yeye binafsi.
Mhm. Mhm.
Wivu wa mamlaka ukaibuka kwa rais, akasahau kuwa Makonda hakuwa kwenye mpango wake binafsi, ila alilazimika kumteua kwa ajili ya mpango wa taasisi wa muda mrefu.
Mm. Mm.
Tunaelewa eh?
Ehe.
Anasema hivi, naomba niendelee kidogo Mwakilembe.
Ehe.
Anasema taarifa za kuaminika zinadai kuwa uteuzi wa Makonda ulileta mpasuko mkubwa ndani ya chama.
Ehe.
Wazee waliumizwa katika utawala wa awamu ya mwenda zake.
Ndio. Mhm.
Hawakumuelewa kabisa rais juu ya uteuzi wa Makonda. Unanielewa hapo?
Mhm. Mhm.
Unanielewa hapo?
Mhm.
Watu hawakumuelewa. Kwa nini mama akatuletea Makonda? Kwa nini hivi na hivi na hivi? Watu hawakumuelewa kabisa. Alafu kwa nini sasa akapewa nafasi nyeti kama ile pale?
Mm.
Hii inanipa wasiwasi mkubwa juu ya tabia ya kugeuka mara kwa mara. Baada ya kufanya maamuzi, Makonda sio wa kwanza kugeukwa.
Mhm.
Makonda sio wa kwanza kufanyaje?
Kugeuka.
Kugeukwa.
Alianza na siasa za maridhiano, mara akageuka kwa kufanya hasa ni mambo mengine katika mengineyo. Sasa Mwakilembe, tuseme hivi, hoja msingi ambayo tunajaribu kuangalia hapa, mama anajua zaidi kuliko tunavyojua sisi, chama kinajua zaidi kuliko tunavyojua sisi, na yeye ndo anayeangalia wapi amweke nani, wapi amweke nani.
Mm. Mhm. Ni kweli. Mhm. Mm.
Ndio maana unaona teuzi zimekuwa nyingi zaidi. Lakini tuje kwa upande wetu, kwa ndugu yetu Paulo Makonda mwenyewe.
Mm. Mhm.
Paulo Makonda kwa mimi ninavyomuona ni mtu ambaye kwanza hachagui kazi.
Mhm.
Huku duniani, huku nje tunamuonea huruma sana Makonda. Tuitamani Makonda. Unajua akili za watu wengi Mwakilembe, tunatamani kuona Makonda amesogea mbele, yani aende mbele zaidi. Sawa.
Mhm.
Tunatamani hata angekuwa pale juu kabisa, juu kabisa pale, ashike lungu. Ashike lungu kabisa la kutupondea pondea la rushwa. Tunatamani sana, nchi imevurugwa sana, tumechoka. Na watu wengi walianza kuingiza imani kwenye chama kwa sababu ya Makonda.
Mm.
Watu wengi walianza kuingiza imani kwenye chama sababu ya, lakini vile vile viongozi wengi wa serikali, wabunge, wakurugenzi, madiwani walikuwa wamekalia kutikavu kwa sababu ya Makonda ni mtu ambaye amenyooka, mtu ambaye hana mbambamba, yani hana moja na mbili, yani hakuangalii wewe ni nani, anakupasua hapo hapo. Sio kama Mwakilembe, labda pengine hiyo ndio imesababisha ya kwamba Makonda akaona ahamishwe, apewe nafasi ya ukuu wa mkoa, nafasi ambayo amewahi kuitumikia miaka minne mitano nyuma iliyopita Mwakilembe.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo sasa, kwa vyovyote vile ni wazi kabisa kwamba tunamtakia kila laheri Paulo Makonda, na kwa vyovyote vile tunafahamu rais yeye anajua zaidi kazi anayoifanya, lakini labda pengine wananchi wamehamaki, wananchi wameshtuka, pengine walifikiri Makonda ile nafasi alikuwa nayo ingemsaidia zaidi rais kumuunganisha na watu, kufahamu changamoto za watu mbalimbali, sababu watu wengi ni waoga. Makonda hana sifa ya uoga.
Mhm. Mhm.
Makonda sio muoga, haogopi chochote, hamuogopi yoyote, yeye ananyosha mstari.
Mm.
Au pengine misimamo ya Makonda imekuwa tofauti. Kwa hiyo Mwakilembe, maswali ni mengi lakini majibu ndo hakuna sasa.
Mhm.
Lakini yote na yote tunamtakia kila laheri Paulo Makonda, na pia tunamtakia mama pia, maana lazima pia umuombe mama mwenyewe kabisa, maana ndo anafanya kazi kubwa, changamoto nyingi pale.
Yeah.
Unachokiona wewe pengine yeye anaweza asikione, au ambacho mimi sijakiona yeye amekuwa ameshakiona zamani sana, au pengine sisi tunachokiona kwa Makonda au wewe wao hawajakiona bado.
Mhm. Mhm.
Yote.